Serikali ya Kenya imethibitisha kuwa kulikuwa na shambulio la mtandao kwenye jukwaa la serikali mtandaoni. Tovuti ya eCitizen hutumiwa na umma kupata huduma zaidi ya 5,000 za serikali ambazo ni pamoja na maombi ya pasipoti, leseni za kuendesha gari, kadi za utambulisho na rekodi za afya ya kitaifa. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidigitali nchini Eliud Owalo amethibitisha kuwa wadukuzi walishambulia tovuti ya eCitizen. Walijaribu kuvuruga mfumo kwa kufanya maombi zaidi ya kawaida kwenye mfumo. Ilianza kwa kupunguza kasi ya mfumo. Hakuna data iliyofikiwa. Data ya namba imepotea, ingawa data ya no imepotea, ingawa haijathibitishwa kivyake. Akaunti ya Telegram chini ya jina Anonymous Sudani inadai kuhusika na shambulio hilo. Kufuatia shambulizi hili, huduma mbalimbali za kibenki kwa ajili ya simu za mkononi nchini Kenya zimekuwa zikivuma kwenye Twitter na Wakenya wanaelezea wasiwasi wao kwa nini mifumo hiyo haifanyi kazi. Hii si mara ya kwanza kwa huduma za serikali ya Kenya kuvamiwa. Mnamo mwaka 2019 iliripotiwa kuwa mtandao mbalimbali ya serikali ya Kenya iliathirika ikiwa ni pamoja na Wizara ya Fedha, Ofisi ya Rais na shirika la kijasusi. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.